John Joakim ni mlemavu wa macho ambaye aligundua kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi mwaka 2009. Anasema hakuweza kuikubali hali hiyo kwa takribani miaka 5.
Kwa kweli ilinitisha sana, ingawa ndio tulikuwa na muda ambao umeshatangazwa kwamba dawa ya kufubaza ipo, lakini ilinitisha na maisha kwa kweli, mpaka hata maamuzi yakaanza kubadilika tofauti na kuendesha maisha. Nikatamani kwamba sasa nikasubiri kufa mazingira ya kwa jamaa na ndugu zangu. Jamii niliamini kwanza itanisonta kidole na itakuwa imeniona hivyo kama ambavyo nimewahi kuwaona watu ambao walikuwa kabla ya mimi walivyokuwa tunawasema, inawezekana na mimi nikiwemo, lakini baadaye na mimi nikaona na mimi nimo humo, lakini sikuona sababu ya nini nifanye, inabidi nivumilie kwa sababu ndio hali halisi. Nilipata hata wafadhili wengi, hasa ndugu zangu ambao walikuwa na uwezo wa kifedha kunifadhili mahitaji ya hapa na pale.
Na hapa afisa mtendaji mkuu wa baraza la watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini anaeleza lengo la kuunda jukwaa hilo.
Katika matukio ya ukimwi tumegundua pia kwamba kundi la watu wenye ulemavu ni moja ya makundi ambayo yamepata athari kubwa sana zinazotokana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na hasa kwa kuwa unyanyapaa ni mwingi sana juu ya watu wenye ulemavu. Ni bahati mbaya sana kwamba wanazipata changamoto nyingi, lakini hawana mahali pa kuzisemea.
Litasaidia kuhamasisha na kuibua changamoto zinazowapata watu wenye ulemavu, lakini tayari ana HIV positive.
Kwa watu wenye ulemavu na hasa wale wanaoishi na virusi vya ukimwi ambao wanajificha jificha huko majumbani, wajitokeze kwamba kuna chombo ambacho kimeundwa kwa ajili ya wao kuwasemea.
Jukwaa hili linaundwa ikiwa ni siku moja kabla ya kuadhimishwa kwa kilele cha siku ya ukimwi duniani ambayo kitaifa itafanyika kesho mkoani Morogoro. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Azam TV, burudani kwa wote.